Wale ambao watakuwa wanafika hospitalini kwa masuala tofauti tofauti wataweza labda kutafuta njia mbadala, waende katika hospitali za kibinafsi ama wakae tu nyumbani wangojee mgomo uishe ili waweze kutafuta huduma hizo hapo baadaye. Lofty.
Beldin, umetaja kuhusu athari ambayo tayari wanakumbana nayo madaktari na kutaka kukingwa dhidi ya zile hatari, na mgomo huu wa madaktari chini ya KMPDU unaingia siku yake ya kwanza, wakati ambapo tutakuwa tunafuatilia mazishi ya Daktari Stephen Mogusu. Sijui kama katika kufuatilia kwako taarifa hizi ni athari gani zingine labda kuna madaktari, maanake huyu alikuwa daktari wa 14 kufariki kutokana na COVID-19 akiwa kazini. Athari hii imepanuka kiasi gani hata ijapo wanaingia kwenye siku yao ya kwanza ya mgomo madaktari kufikia sasa?
Athari hii kwa kweli itaweza kuathiri Kenya nzima, hospitali zote nchini, si hapa Nairobi pekee, ila zote nchini. Wakenya wataweza kuathirika, kwani hospitali zote za umma hazitakuwa zinatoa huduma. Madaktari hawatafika hospitalini. Kwa hivyo wale ambao wanategemea huduma hizi watakuwa wanajipata pabaya, hasa wale ambao labda walikuwa na upasuaji wa dharura, wale ambao wanatafuta pata ajali barabarani wanakimbia hospitalini kutafuta huduma za dharura wataathirika zaidi. Kina mama ambao walikuwa wanajipanga kujifungua mwezi huu pia wataathirika. Wale ambao walikuwa wanafika pale labda kuna magonjwa ya kisukari, magonjwa ya shinikizo ya moyo, wanatafuta matibabu, kwa kweli wataathirika sana. Na madaktari ambao pia wameathirika, kitu ambacho kinasukuma sana madaktari kugoma ni kuwa wengi wao hawana bima ya afya. Kwa hivyo kama kwa mfano Daktari Stephen Mogusu alipoaga dunia, ilibidi madaktari waje wachange ili waweze kulipa ada hospitalini. Kwa hivyo iwapo madaktari wenyewe hawezi kumudu huduma ambayo wanatoa, inakuwa tatizo kwa kweli. Kwa hivyo kwa mgomo huu ni njia moja ya kushinikiza serikali kuhakikisha kwamba inaangazia masuala yao ili pia wao waweze kumudu huduma ambazo wanatoa. Lofty.
Naam, shukran sana Beldeen Waliaula anafuatilia taarifa hiyo muda wote. Kutoka sasa tunatarajia katibu mkuu wa muungano wa madaktari KMPDU Chibanzi Mwachonda kuongoza wenzake kutoa taarifa rasmi ya kuanza kwa mgomo wao. Tukisonga mbele na taarifa tofauti kidogo ni kwamba tukisalia katika swala hilo ni kwamba mzozo unaozingira sekta ya afya nchini unaonekana kukithiri hata zaidi baada ya madaktari kujiunga na wahudumu wengine wa afya kuanza mgomo wao hii leo. Madaktari wametoa ilani ya kuanza mgomo kuanzia usiku wa leo ama usiku wa manane baada ya kumalizika kwa kipindi chao cha mazungumzo bila mafanikio. Huku hayo yakiarifiwa, mkutano baina ya vyama vya maafisa wa afya pamoja na Wizara ya Leba ulikosa kufanyika kama ilivyoratibiwa. Viongozi wa vyama hivyo wanadai kwamba waziri wa leba Simon Chelugui alikosa kufika kwenye mkutano huo.
Were having an internal meeting and they said that we wait for the CS to come and the chair of Council of Governors.
Na baada ya kusubiri kwa muda,
We were informed that they are not coming, hence the meeting aborted.
So this shows that the government is not committed to solving the crisis which is going on.
baadhi ya mambo muhimu waliorodhesha ni mazingira salama ya kufanyia kazi pamoja na bima ya afya ambayo ingewapa tija ya kudumu.
We continue with the strike as earlier announced.
Mnamo Jumatatu, mgomo huu unatarajiwa kuingia wiki yake ya tatu, kwa madaktari wakitarajiwa kufuata mkumbo huo. Kwenye taarifa katika vyombo vya habari, chama cha madaktari KMPDU imesema kwamba vitengo 8 ndani ya chama hicho watashiriki mgomo huo kuanzia Jumatatu na wala hawatatetereka. Wapiganapo fahali wawili, nyasi ndizo ziumiazo. Maji sasa yameonekana kuzidi unga. Ni jukumu la wadau wanaohusika.